Na jeshi la malaika, atakaposhuka na mwaliko na jeshi la malaika, tutamuona tuliokoka.
Itakuwa ni furaha kubwa, itakuwa ni sherehe kubwa, itakuwa ni furaha kubwa, itakuwa ni sherehe kubwa.
Tutaimba naye, tutacheza naye, tutakaa naye, tutakula naye kwenye karamu hiyo. Tutaimba naye, tutacheza naye, tutakaa naye, tutakula naye kwenye karamu hiyo.
Kisha tutaimba wimbo mpya, kisha tutaimba wimbo wa Musa, kisha tutaimba wimbo mpya, kisha tutaimba wimbo wa Musa tukisema haleluya, haleluya, wote ni wako, Mwana-kondoo uliyechinjwa kwa ajili yetu, na mamlaka, yote ni vyako, wewe Baba, Hey!
Haleluya, haleluya, utukufu wote ni wako, Mwana-kondoo uliyechinjwa, heshima na mamlaka yote ni vyako wewe Bwana. Haleluya, haleluya, utukufu wote ni wako, Mwana-kondoo uliyechinjwa, heshima na mamlaka yote ni vyako wewe Bwana.
Haleluya, haleluya, oh, oh, kwa ajili yetu, heshima zote ni zako Baba, Hey! Shangilie Bwana, haleluya, vigeregere.
Haleluya, haleluya, utukufu wote ni wako, Mwana-kondoo uliyechinjwa, heshima na mamlaka yote ni vyako wewe Bwana.
haleluya, wote ni wako, Oh! Mwana-kondoo uliyechinjwa, heshima yote ni vyako, wewe Baba,
Haleluya, haleluya, utukufu wote ni wako, Mwana-kondoo uliyechinjwa, heshima na mamlaka yote ni vyako wewe Bwana.
haleluya, haleluya, wote ni wako, Hey! Uliyechinjwa ukatununua sie Baba, yote kweli Baba, wewe Baba, ha, tunakushangilia.
Tuongeze vigelegele, vigelegele na makofi mbele za Bwana. Wanawake ni jeshi kubwa. Tunakaribisha praise team. Karibuni.
Hallelujah, hallelujah. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusimame twende tukamsifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya. Yes. Hallelujah. Yes.
Hallelujah, hallelujah.
Baba Baba, twakutukuza Baba. Baba Baba, pokea sifa Baba.
Baba Baba, twakutukuza Baba.
Baba,
Baba Baba, pokea sifa Baba.
Baba Baba, twakutukuza Baba. Baba Baba, pokea sifa Baba.
Baba Baba, twakutukuza Baba.
Baba, Baba,
Baba Baba, pokea sifa Baba.
Baba, Baba Baba, twakutukuza leo. Baba Baba, pokea sifa zetu.
Baba Baba, twakutukuza Baba.
Baba,
Baba
Hallelujah.
Baba, pokea sifa Baba.
Yes. Baba Baba, twakutukuza Baba. Baba Baba, pokea sifa Baba.
Baba Baba, twakutukuza Baba.
Baba, Baba,
Baba Baba, pokea sifa Baba.
Hallelujah. Maserafi makerubi wanakutukuza he Baba.
Maserafi makerubi wanakutukuza Baba.
Hallelujah. Maserafi makerubi wanakutukuza he Baba.
Maserafi makerubi wanakutukuza Baba.
Hallelujah. Maserafi makerubi wanakuinua hey Baba.
Maserafi makerubi wanakutukuza Baba.
Hallelujah. Maserafi Milele. Yes. Hakika wewe ni Bwana, unatawala milele, unamiliki milele Bwana, milele, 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 kwa Yesu milele, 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 kwa Yesu milele. Haleluya. Yes. Kwake ni milele na milele. Twende tukainame mbele za Bwana, tumwambie Bwana unastahili. Tunainama, tunainuka, tunakusifu, wewe ni Bwana. Leo Bwana, wewe ni Baba. Tunainama, tunainuka, tunakusifu, wewe ni Bwana. Sisi wewe ni Bwana. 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 Wewe waweza. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes. Wewe ni Bwana. Wewe ni Baba. Wewe ni Yahweh. Wewe ni Bwana. Hallelujah. Mchezee Bwana. Hallelujah, hallelujah. Yes, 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 Yahweh, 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 Jesus, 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 Hallelujah. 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 Unastahili Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Yesu.
Haleluya. Asante Yesu. Tunakuabudu Bwana. Tumelisifu jina lako vya kutosha. Tumelitukuza jina lako vya kutosha. Tunatamani Bwana ukaseme nasi siku ya leo. Yesu.
Haleluya, usifiwe. Haleluya, haleluya, twakupenda. Haleluya, haleluya, usifiwe. Haleluya, haleluya, twakupenda. Tuseme wote haleluya. Usifiwe Mwokozi. Orakamosikaranamosaya. Orikemosikaranamosika. Rikemosaya. Rikemosakaranamosi. Rikemosakaranamosi. Rakamosikararamona rakamo. Rikemosaya ranamasika. Rikemona sana rakamosiri. Rikenana masaya rakibo. Asana rakamosaya. Rinamosika. Rikemosaya. Rinamasabo. Rikanaramasika. Oh, peke yako Risikabo. Orikemosika. Orisikiribo sairika. Orisikemo risaya. Orisirikamo. Orisara mosi. Orisirikamo. Orisirikamo risaya. Orisakara mosi. Hallelujah. Hallelujah. Kamosara mosi. Orisekere mosara mosi. Orisikere mosirika mosaya. Orike mosirika bobosiri. Hallelujah. Yesu nakushukuru Bwana. Rike mosari mosi. Hallelujah. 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 Rike mosi. Imosiriki morika. Osirika mosaya. Orisirika. Orisirika mo.
Bwana Yesu, Mfalme, Jehova, Jehova Elohim. Pokea utukufu wote Yesu, pokea heshima, adhama ambavyo vimekustahili Bwana. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako, maana hapana jina jingine ambalo tumepewa ili tupate kuokolewa kwalo isipokuwa jina lako Yesu.
Jina lako Yesu ambalo litamkwapo milima inatetemeka, miamba inavunjika, bahari inagawanyika. Palipo na ukame panatoka maji, palipo na njaa panatoka chakula. Baba utukuzwe, Mfalme uhimidiwe. Asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa uweza wote. Tunakuinua Yesu asubuhi ya leo, tunaliadhimisha jina lako Bwana, maana mahali hapa e Mfalme, watoto wako tumekuja kwa tumaini moja, kwamba tunakwenda kuuona mkono wako, tunakwenda kukutana na wewe uliye Baba yetu. Tumaini la maisha yetu liko mikononi mwako Bwana. Ushindi tulio nao unatoka kwako Mfalme. Nasi Bwana wa majeshi, wakati tumeingia ndani ya nyumba hii, tunajikabidhi kwako, tunakabidhi fahamu, tunakabidhi miili tulio nayo, tunakabidhi mioyo tulio nayo, tunakabidhi kila tulicho nacho. Bwana ukapate kutawala, Bwana ukapate kutamalaki, Bwana ukasimame katikati yetu ili kutuhudumia. Nasi e Bwana, sawasawa na neno lako, tunanyamaza kimya ili tukauone mkono wako. Asante Mungu wa uweza, maana wewe ni tumaini letu lisilopungua nyakati zote, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushangilia kwa makofi na vifijo na nderemo, maana wewe ni Baba, wewe ni amani yetu, wewe ni ushindi wetu, wewe ni nguvu yetu, wewe ni mamlaka yetu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante,
Uhimidiwe, utukuzwe Bwana, uhimidiwe, utukuzwe Mfalme, uinuliwe, uinuliwe Yesu, maana wewe ni Mungu.
asante.
Ulisema wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Yeah. Mimi nina imani yangu kwako Bwana. Uliahidi, uliahidi, uliahidi wewe Bwana uniachi kweli hadi mwisho wa dahari ulisema. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni mwenye haki. Hakuna wa kufanana nawe, hakuna mwenye uweza kama wako. Uliahidi Bwana, hutaniacha nizame, hutaniacha niteketee, hutaniacha nipotee. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu usiku na mchana. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Otiarabosaka, otakarabasaka, esekarabakana, otekarabasaka, esekarabababa, esenabokotadaba, ekarabasaka. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu.
Mama.
Mwambie Bwana, wewe upate kupungua, mimi nipungue. Mimi Bwana, mimi peke yako uongezeke Bwana, uongezeke sana. Mimi nipungue, mimi nishuke, wewe uongeze, uongezeke Bwana, uongezeke wewe, uongezeke mimi Bwana, wewe Yesu waongezeke. Mimi Bwana, wewe. Bwana Yesu uinuliwe sana katikati yetu, kwa sababu hatuna lililo la kwetu, ila kila kitu ni wewe. Sisi wenyewe ni mali yako, na wewe ni kila kitu kwenye maisha yetu Bwana. Sisi Bwana tunapungua, tunashuka kwenye mlima wako mtakatifu asubuhi ya leo. Wewe peke yako ukainuliwe katikati ya miungu, wewe peke yako ukainuliwe katikati ya wenye heshima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninalibariki jina lako Yesu. Onamaya. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Kwa mara nyingine tafadhali mshangilie Bwana Yesu. Shangilie Mungu wetu, shangilia. Asante, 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 asante. Amen. Haleluya. Amen. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Karibu nyumbani mwa Bwana, na Bwana anayo baraka kwa ajili yako. Naomba tufungue kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Hiki ni kitabu chetu cha mapambano, kitabu cha kazi. Waefeso sura ya 6. Tunaendelea kujifunza namna ambavyo tunaweza kushinda mashindano yaliyoko mbele yetu, sawasawa na kauli mbiu ya mwaka 2026. Waefeso 6, nitaenda mstari wa 12. 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Vita vyetu ni vizuri tukaendelea kukumbushana na kukumbuka kwamba tunayeshindana naye yuko wapi, ni kitu cha namna gani hicho. Na Waefeso 12 inatutajia watu ambao tunashindana nao, sio shangazi zetu, sio babu zetu, sio kaka zetu, sio mama zetu, wala sio jirani zetu ambao tunawaona kwa macho. Kushindana kwetu sisi ni juu ya falme. Zipo falme kwa maana ya kwamba tawala ambazo zina viongozi wanaoitwa wafalme katika ulimwengu wa roho. Zipo tawala ama kingdom, falme ambazo ndani yake zina wafalme na mfalme ana watumishi wake. Nasema juu ya falme, lakini pia juu ya mamlaka. Mamlaka inamaanisha chini ya mfalme kuna wenye mamlaka kama waziri mkuu, wakuu wa maeneo wanawekwa kusimama kwenye mamlaka kwa niaba ya mfalme. Kwa hiyo falme mbalimbali ambazo tunashindana nazo zimewekewa viongozi wa kiutawala. Yaani kwa mfano kama ambavyo tuna rais wa Tanzania, yeye kama mfalme wa nchi ya Tanzania, lakini zipo mamlaka katika ngazi ya mikoa, ameweka wakuu wa mikoa, ameweka wakuu wa wilaya. Hizi ni mamlaka, hawa sio wafalme. Wanafanya kazi chini ya mfalme kwa maelekezo ya mfalme, na watalinda maslahi ya mfalme kwa gharama yoyote. Hizi ni mamlaka, na hizi mamlaka zinaheshimiwa na kila mtu atapaswa kutii. Kama Herode alikuwa akipambana, hakuwa anapambana kwa niaba yake, yeye alikuwa amepewa mamlaka kwa sababu viongozi wake walioko Rumi wametoa maagizo na amepewa kipande cha kutawala, na kwa hivyo kila kitu alichokuwa anafanya alikuwa anafanya kwa niaba ya Kaisari. Haleluya. Kwa hiyo katika ulimwengu tunaoishi tunafahamu mfalme wa ulimwengu huu. Bahati mbaya yeye anatawala ulimwengu huu katika ulimwengu wa roho, na ana falme alizoziweka ambazo hatuzijui vizuri, lakini tunajua kwamba zipo mamlaka zimewekwa Juu ya anga kwenye maeneo maeneo. Inawezekana mkoa mzima wa Tanga yuko mwenye mamlaka aliyewekwa, lakini ukiikatakata Tanga kwenye wilaya walizozipanga wao, wana wenye mamlaka wengine wanaotawala. Yaani kwa mfano kama Tanga, yupo anayetawala anga la Tanga ambaye chini yake wapo wakuu wa pepo wabaya. Yaani chini yake kuna mapepo ambao wanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho chini ya huyo mwenye mamlaka. Hawa ndio tunaoshindana nao asubuhi, mchana, jioni na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na wao hawalali wala hawasinzii. Na mwaka 2026 tumetangaza vita na wao. Tumetangaza vita na huyo mfalme, tumetangaza vita na hao wakuu wenye mamlaka, tumetangaza vita na zile roho zinazotawala katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Sasa wakati tunawatazama na kujipanga namna ya kushindana nao, na wao wanajipanga, unajua. Na wao wanajipanga. Wanajiweka sawa na kujua namna gani wanaweza wakaretreat, wanaweza wakarudishia, wanaweza wakazuia, wanaweza wakapunguza kasi. Hiyo ni mipango ambayo wanaweza wakaifanya. Watazuia msifanye mnachotaka kukifanya, ama watapunguza kasi, watapunguza nguvu, watajaribu kushambulia, kuzuia mwendo, kwa sababu usiporudishiwa utakuwa unaendelea kupiga tu, utaendelea kupiga. Lakini ukichukua angalau na wewe ngumi moja utarudi nyuma kwanza kujipanga. Kwa hiyo kwa namna fulani amekuzuia utulie. Sasa na sisi hatuachi kuzijua hila zao. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujue namna ya kushindana nao. Lakini katika kushindana si tu kushindana, bali tunapaswa kujifunza namna ya kujiweka sawa ili kuingia kwenye mashindano. Namna ya kujiweka sawa. Na mtumishi wa Mungu Paulo anatufundisha hapa vizuri sana namna ya kujiweka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu ya hao tunaoshindana nao, twaeni silaha. Nilifundisha Jumapili iliyopita kwamba hakuna askari anayeingia vitani kwanza bila training, bila mafunzo. Lazima upate mafunzo ili uingie vitani. Nikasema pia baada ya mafunzo ndipo askari anapewa silaha. Lakini baada ya kukabidhiwa silaha, askari yoyote ni lazima afundishwe nidhamu, vinginevyo anaweza akaumiza wengine. Nidhamu ya kufanya kama anavyoelekezwa na kutofanya kitu asichoambiwa. Hiyo ndio nidhamu ya askari. Na jambo la nne, askari anahitaji maelekezo. Bila maelekezo, hata kama majeshi ya maadui wako kwenye mpaka wa Horohoro na tayari wanachinja watu pale, askari wetu wa jeshi la wananchi walioko Kange watabaki humo ndani ya kambi, hawatatoka. Hata kama watu wanachinjwa pale Horohoro, na pale tuna kambi ya jeshi pale kambini, askari hawatatoka hata kama wanasikia jinsi watu wanavyouawa, mpaka kamanda in chief atakapotoa tangazo kwamba majeshi yatoke kwenda kupambana, ndio wanatoka. Mnanielewa wana wa Mungu? Nidhamu ya jeshi. Hata kama wataona mambo yanatokea hapa mjini, wako hapo Kange, watasubiri amri, maelekezo. Kwa hiyo askari anaongozwa na hayo mambo manne: mafunzo, kuwa na silaha, nidhamu, lakini na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema twaeni silaha zote, zote zinazohitajika zichukueni.
Na hizo silaha ni za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na nyakati za uovu tunaziishi sasa, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni. Wakati mmesimama, hakikisheni mna vitu vifuatavyo. Simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Jambo la kwanza, mnapokuwa mmesimama, hakikisheni mmejifunga kweli viunoni. Haleluya. Na kwenye eneo la kweli tunajifunza kwamba wenzetu askari wa Kiebrania walikuwa wanajifunga limkanda pana kubwa ambalo limezunguka kwenye kiuno, na kutoka kwenye huo mkanda, hata askari wetu sasa hivi tunafahamu kwenye ule mkanda ndiko ambako atachomeka bastola, atachomeka kisu kwenye huo mkanda. Kwenye huo mkanda ndiko ambako atajifunga na kuzungushia ule mkanda wa risasi. Katika Waibrania ule mkanda ulifunga silaha nyingine zote ziliwekwa kwenye huo mkanda. Kila kinachohitajika kimefungwa kwenye mkanda, hawaweki kitu chochote mfukoni. Haleluya! Silaha zote zimefungwa kwenye mkanda. Na hata katika ulimwengu wa roho, ndio maana hiki kimeanza kuwa kitu cha kwanza, mkanda ambao ni kweli. Msimame mkiwa mmejifunga kweli viunoni. Haleluya, haleluya. Na ndio maana Biblia inasema kweli ikiwamo kwenu itawaweka huru. Kweli, hakuna namna tutashindana na adui ambaye anajua kwamba tumevaa magwanda yanayopwelepweta, hatuna mkanda. Hakuna mkanda ambao umefunga. Hata wamama wakorofi kabla ya kwenda kwa jirani anajifunga kwanza mkaja kiunoni. Yaani dera halizunguki tu hivi hivi unaenda. Atatafuta tenge fulani atafunga kiuno. Kama ni mwanaume utamuona anakunja mikono ya shati, lakini utaona anavuta hii, anavuta. Anavuta, alafu kama ilikuwa imelegea kidogo anakaza hapa. Utafikiria kiuno kinapigana, si ndio eh? Anakaza kiuno, suruali isiporomoke. Biblia inasema jifungeni kweli. Shetani anatushinda sana kwenye eneo la ukweli. Kweli iko kwenye neno la Mungu, na shetani anatufundisha uongo sana. Alianza na Adam kumfundisha uongo. Neno linasema nini? Shetani anasema nini? Unakuta kwenye maisha yangu mimi ninashindana na kweli kila siku. Kila siku neno la Mungu mimi nalitia maji. Ninarekebisha maandiko. Andiko linasema hivi, mimi ninasema hivi. Hiyo ni kwa upande wa maandiko. Lakini kwenye maisha ya kawaida, watakatifu wa Mungu wameshaona kwamba kusema uongo ni jambo la kawaida. Yaani uongo mwingi, uongo, uongo. Kama kuna vitu watoto wangu mimi huwa wanaambiwa na mama yao. Ukishaanza, anawambia ukishaanza kuwa muongo, yaani ujue wewe unafungulia mlango wa shetani kufanya kazi na wewe. Achana na uongo. Maana ukishasema uongo tayari umeingia gerezani. Unatembea kwenye kuulinda huo uongo. Na Waswahili wanasema hivi, ukiwa muongo usiwe nini? Sasa unaanza vita ya kujifanya usiwe msahaulifu kwenye kile ulichodanganya. Unakuwa mfungwa kwenye ule uongo wako na unakuumiza, unakutesa mpaka utakaporuhusu kweli ikuweke huru. Haleluya. Ukishasema ukweli una confidence, una ujasiri, kwa sababu nilichosema ni kweli, nimesema ukweli.
Wana wa Mungu, kweli, ukweli ni muhimu sana. Wakati mwingine hata umesema uongo usio hata na faida. Yaani hauna hata madhara yani. Haujakusaidia sana lakini umeamua kusema uongo bila sababu. Mungu atusaidie huu mkanda wa kweli ya Mungu ukae ndani yetu. Utushike vizuri. Tunaumizana, tunatesana kwa sababu ya kuambiana uongo. Kwenye familia, watoto na wazazi wao, wazazi na watoto wao, ni uongo, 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 uongo kila mahali. Na shetani anachofanya ni kuchukua karatasi na kuorodhesha. La kwanza hilo. Si tumesema yeye ni mshtaki wetu eh? Anaandika makosa yote, anaorodhesha pale, muongo. Niliongo hili. Na sasa unapoingia kwenye vita, unapotaka kumconfront shetani, unataka kumvamia shetani, shetani anakukumbusha wewe muongo. Hauna kibali cha Mungu, wewe huna chochote. Wewe ni muongo na ni baba wa uongo na wewe. Hauna chochote unachoweza kuniambia mimi wewe. Naenda pamoja wana wa Mungu eh? Kwa hiyo Mungu atusaidie uongo, unafiki na kudanganyana tuache. Tuache unafiki na uongo. Unajua unafiki unaanziaga kwenye uongo eh? Unaniambia, unanipamba kwenye kitu cha uongo. Huo unaitwa unafiki, si ndio eh? Yaani ni afadhali ujue moja kwamba wewe umeamua kusema ukweli, umeamua ulichoona ndio unaamini kwenye hicho. Achana na unafiki. Acha unafiki. Haleluya. Kwa sababu wewe utakuweka huru. Unajua wewe ni mtu ambaye hupataki Shalom. Mfano mbaya. Yaani huitaki jumuiya ya Shalom. Huwataki watu wa Shalom. Lakini kila Jumapili upo. Wewe sio mnafiki. Huamini kwenye kila kinachofanyika Shalom. Maanake wewe ni mnafiki. Moyoni mwako unasema yani afadhali ningekuwa mahali fulani, ningeenda mahali fulani, ningekuwa. Alafu bado unaendelea kuja. Wewe si ni mnafiki, si ndio eh? Kwa hiyo ni muhimu sana kuondoka kwenye roho ya uongo ambayo ikigraduate unaanza kuwa mnafiki. Uongo unahama, unapanda ngazi, unaenda kwenye unafiki. Mungu atusaidie kwa sababu tunataka kupigana vita na hiyo vita tunapaswa kushinda. Haleluya. Haleluya. Na katika kweli jitahidi sana kufahamu kwamba shetani siku zote atakwambia maneno ya uongo. Atakwambia maneno ya uongo. Miongoni mwa wapiganaji we haumo. Yaani watu wa kupigana wewe haumo. Wewe huwezi chochote, hujui, hufanyi chochote, wewe huwezi, achia wenzako. Yaani huo ni uongo huo. Yeye ni baba wa uongo. Tusikubali uongo wowote. Na wakati mwingine shetani analeta uongo wa kutushawishi kwamba hatuna kibali cha Mungu, hatuna neema ya Mungu. Kwa hiyo anakutia hofu kwamba wewe na yale mambo yako huwezi. Wewe unaweza kunikemea mimi wewe. Na anakuondolea hata confidence kwamba wewe ni miongoni mwa watu waliookoka. Wewe kwenye orodha watu waliookoka haumo. Huo ni uongo. Yesu alitukomboa. Haleluya. Akatusafisha kwa damu, akatufanya kuwa wanawe. Na tunapoingia kwenye udhaifu wa namna yote, tukikimbilia kwake anatusamehe, anatutengeneza, tunakuwa vyombo vyake. Hawezi kutudanganya na kutuambia kwamba sisi bado ni wa mataifa. Sisi sio wa mataifa. Tulishakombolewa, tulikubali, tulipiga magoti kwenye msalaba wa aibu. Haleluya. Naomba mniruhusu niendelee. Nimemaliza kuhusu kweli. Kwa hiyo kusimama kwetu ni lazima tuwe tumejifunga kweli viunoni. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Ukweli si utakupeleka kwenye haki, si ndio eh? The righteousness of the Lord. Haki ya Mungu itakaa pamoja na wewe. Simama kwenye haki nyakati zako zote. Na hivi sio vitu vya gharama, unajua eh? Yaani shetani kama anaweza akatutingisha sisi kwenye maeneo haya madogo madogo tu ya kuwa mtu mwenye haki mbele za Bwana. Anasema hivi, Vaeni dirii ya haki. Dirii ya haki ni mchuma fulani hivi ambao kwenye nyakati hizi za sasa wanaita bulletproof, eh? Bulletproof. Unaweza kuona viongozi wetu wanatembea namna hii, kavaa koti lake kama ile na shati, unamwona kama vile ni kati ya watu wa mazoezi, kwa sababu hapa pametuna, kumbe ndani pana dirii, pamewekwa dirii. Yaani wewe ukilenga risasi hapa umpati kiongozi, kwa sababu hapa pamewekwa zana ambayo huwezi ukapiga risasi ukampata hapa. Tafuta maeneo mengine. Na maaskari wa zamani mnafahamu walipokuwa na vale yale makofia yao alikuwa anakuja na madude fulani anafunika mpaka hapa, eh? Yale madude yalikuwa analinda eneo lote ile, anavaa diria hapa na hapa, huwezi ukapiga mshale ukapita kwenye shingo kwa sababu kuna lile dude linafunika hivi. Anasema hivi, vaeni dirii ya haki. Yaani haki, ukiwa mtu mwenye haki, shetani anashindwa kukushambulia. Shetani anashindwa kukurushia mishale yake ikakupata, kwa sababu hapa ipo haki ya Mungu. Haleluya. Sina hukumu kwa Mungu kwa jambo lolote. Unapojiona uko salama, una haki mbele za Mungu, hakuna hukumu inayokusumbua. Una ujasiri wa kumsogelea shetani na kuingia kwenye maeneo yake, kwa sababu unajua akirusha atakutana na haki ya Mungu. Na hii inajumuisha pamoja na utakatifu. Haleluya. Haki pamoja na kweli inatengeneza utakatifu kwenye maisha ya Mkristo. Kwa hiyo mara zote usikurupuke. Usikurupuke unaposema ninataka mwezi huu sasa nashughulika na miungu ya kina Ndauka. Miungu yote ninayoijua na ambayo siijui iliwahi kuwepo kwenye ukoo wetu, mwezi huu nashughulika nayo. Usikurupuke. Tafuta kama unazo silaha za kutosha. Usikimbize mwizi kwa mlango wa mbele alafu akaingia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka hilo neno niliwaambia la kujipanga. Haki, funga diria haki kwenye kifua. Haleluya. Naendelea. Mstari wa 15 unasema, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Miguu ifungiwe utayari unaotokana na injili ya amani. Na kwenye eneo la amani, amani, maeneo mawili nizungumzie. Amani. Amani ina eneo la kwanza la wewe na Mungu. Una amani na Mungu na una amani katika Mungu. You have peace with God and you have peace in God. Amani. Amani kwa Mungu na una amani katika Mungu. Sisemi imani, nazungumzia amani. Amani moyoni. Amani moyoni mwangu kwa Yesu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yunami moyoni mwangu. Amani, amani moyoni mwangu kwa Yesu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yunami moyoni mwangu. Mkristo ambaye amepoteza amani kwa sababu ya mazingira anayoyapitia, anakuwa amejiweka kwenye mazingira ya kushambuliwa na kuumizwa. Ukipoteza amani, hauna amani, Unajikuta huna amani, iwe ni asubuhi umeamka huna amani, mchana kutwa huna amani, kwa sababu yoyote ile, sababu iliyotokea kwenye familia, sababu iliyotokea kazini, sababu imetokana na afya yako, sababu imetokana na hauna amani, umefungulia mlango wa adui. Adui atapenya kwenye eneo lisilo na amani. Familia ambayo haina amani ni mlango wa adui kuingia kwenye familia na kuifanyia kitu chochote anachotaka. Kwa hivyo Biblia inasisitiza ni muhimu kulinda amani ya moyo wako. Hata kama mazingira yanayokuzingira yanaonyesha sura zote za hatari ama usumbufu ama kuharibikiwa, ni muhimu kulinda amani ya moyo wako. Linda moyo, linda moyo wako, usiburuzwe kirahisi na mambo. Usiburuzwe kirahisi. Usiburuzwe kirahisi na maneno na tabia za mtu. Usikubali, usiruhusu. Kumbukeni wana wa Mungu, kila mtu hapa ameokolewa binafsi yake. Kila mtu ameokolewa binafsi yake, na Biblia haijawahi kusema hata siku moja kwamba siku moja mimi na Lilian tutachukuliwa kwa pamoja kwenda mawinguni. Si ndio hivyo? Kila mtu atakwenda kwa kivyake vyake, na huko juu mbinguni huko sijui kama nitamtambua Lilian. Sijui kwamba ni force pale nikae karibu na yeye tumsifu Mungu pamoja. Hakuna hilo andiko. Wala kule pengine sitawatambua akina Colin na akina Glad. Sitawatambua kwa sababu maisha ya hapa duniani yanapaswa kudemonstrate, kuonyesha vile nitakavyokuwa kule. Napaswa kulinda amani yangu. Kwa hiyo tulioko hapa wengine tumepoteza amani kwa sababu ya mtu. Umepoteza amani kwa sababu ya mumeo, umepoteza amani kwa sababu ya mkeo, umepoteza amani kwa sababu ya watoto wako, umepoteza amani kwa sababu ya mzee wa kanisa, umepoteza amani kwa sababu ya mchungaji. Achana na hao watu. Achana na hao watu. Tafuta kwa kadiri yoyote ile kuwa na amani. Itafute amani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani, samahani mke wangu, nitatoa siri yako moja. Ameniruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani mke wangu alikuwa hana amani na mtu mmoja. Alafu yeye kutokuwa na amani na yule mtu, mimi nilikuwa nateseka sana. Mimi huku ninateseka. Namwambia mke wangu, hakuna namna, tafuta namna ambavyo utatengeneza na yule mtu. Na yeye moyoni mwake alikuwa anaona kwamba yani yule mtu mimi naanzaje, yani alivyonifanyia. Alifanya kitu kizuri, lakini yule mtu alimlipa vitu vibaya. Alikutana na mama njiani, jirani yetu kwenye maeneo tunakoishi. Akamkuta yule mama anampiga mwanae, anampiga kipigo cha mbwa mwizi, na ni mtoto wake aliyemzaa mwenyewe. Mke wangu akaingilia vita isiyomuhusu. Kilichomkuta, mama, mama, tafadhali huyu mtoto kwa nini unafanya jamani, hebu mwache mwache. We! Yule mama hasira za mwanae akazihamishia kwa huyu. Alimporomoshea maneno, alimshushia maneno, akatoka ameloa huyu. Na kuanzia pale wakawa sasa, si tuko mtaa mmoja, wanapishana hivi kama treni za mwendo kasi. Mwendo kasi angalau huwa moja inasimama ili nyingine ipite. Akanisimulia hayo mambo na nikaona jinsi wanavyoishi. Wakati huo mimi ninafanya kazi Sahare, baadaye nikahamishiwa Pongwe, alafu yule mtu nikawa ninafanya naye kazi mimi. Yule mtu anawasiliana na mimi, ananipigia simu mimi kwa sababu ni bosi wake, lakini hawezi kuongea na mke wangu. Kuna wakati analazimika aje nyumbani kwangu, aje kuchukua kitu fulani au aje kutafuta msaada kwangu. Hawezi kukanyaga nyumbani kwangu kwa sababu yuko yule. Anatuma watoto. Mimi ninateseka, naambia mke wangu wewe ndio uliokoka. Tukaenda tukaenda tukaenda, yule akapata promotion, wakaja wakawa wako kwenye cheo kimoja na mke wangu. Kwa hiyo tunakutana kwenye vikao.
Sasa hivi wanasalimiana wanacheka. Bwana asifiwe. Sasa hivi wamekuwa marafiki na ndugu. Wao wamepatana, lakini mimi bado ninakumbuka hiyo skando. Yaani mimi nilikuwa naumia vile ambavyo huyu hawezi. Namwambia we msalimie tu. Nasema mimi nikimsalimia hanijibu. Yaani anamsalimia hivi, alafu yule hajibu. Anakauka kabisa yani. Shida kweli kweli. Ikitokea mazingira ya namna hiyo, wewe endelea komaa hivyo hivyo. Mwambie habari za asubuhi ndugu. Alafu amekauka, kesho naambia tena habari za asubuhi. Akinuna endelea kumsalimia. Wewe unampotezea mama kwa sababu kanuna. Oh. Wewe mwambie mke wangu good morning. And I love you. I love you my wife. Kanuna na lidude limekaa hapa, nazi isiyokobolewa imekaa hapa. Wewe mwambie good morning my wife. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu haiwezekani ukaingia vitani wakati huku kuna mazingira hayafai. Una kitu kimeshikamana na mtu, unabebana naye asubuhi, mchana na jioni. Afadhali uwe mkweli basi, mwambie tu, naomba ukae hapa tuzungumze. Haleluya. Kwa hiyo amani, amani, amani ni kitu muhimu sana. Yaani Wakristo wa Shalom hapa tukiwa na amani na Mungu na tukiwa na amani na kila mtu hapa ndani, una amani na kila mtu hapa ndani, hata kupanga maombi pamoja ni rahisi, si ndio wapendwa? Ni rahisi kukubaliana kwamba twendeni tukapambane, ni rahisi. Kama una amani na mtu fulani hapa, ukikutana naye kwenye kikundi cha maombi unajitoa, nasema hapo mimi siendi. Naomba niendelee. Mstari wa 16, zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ngao ya imani. Baadhi yetu hapa tunaumwa imani, tunaugua imani kwa sababu ngao imeondoka, tunaumwa. Ukishakuwa na mashaka kwamba ugonjwa ulionao ni deadly, ni ugonjwa utakaopelekea mauti yako, kwa sababu unamfahamu fulani aliugua huo ugonjwa akafa baada ya muda fulani, unamfahamu fulani alipata ugonjwa namna hiyo naye akafa. Kwa hiyo huo ugonjwa unavyokupata wewe, unajua kwa nini HIV inawatisha watu? Kwa sababu tulikuwa tena nyie, afadhali nyinyi ambao sasa hivi hamjui ule ukimwi wa mwaka 1980 na 90. Nyinyi ambao hamkuona ndio mnaweza mkauchukulia poa. Ule ukimwi ulikuwa ukimwi wa kueleweka. We, ukipita hapa Tanga hapa unakutana na watu wenye ukimwi kibao, yani unawajua, yani huyu hapa anao, huyu hapa anao, yule pale anao. Sio alikuwa anaonekana kirahisi Sakala, si ndio? Ilikuwa sio kitu cha kuuliza. Yaani unajua kabisa huyu mgonjwa. Sasa hivi wagonjwa wako kibao hatuwajui. Lakini ilikuwa kwa nini ilikuwa, mnafahamu mahali kunaitwa Angaza? Nyie mlikutana na hicho kitu kinaitwa Angaza. Ilikuwa ukiambia bwana uende Angaza, we uende Angaza. Hey. Watu hawataki kwenda Angaza kwa sababu anajua ukishatambuliwa kwamba una HIV umeshakufa tayari. Yaani unaacha kila kitu. Uko form 3 unaacha shule, uko chuo kikuu unaacha chuo, unafanya kazi unaacha kutokwenda kazini. Yaani huoni tumaini, unajiona tayari umeshakufa tayari. Mwaka fulani mke wangu alikuwa mjamzito, aliwahi kuwa mjamzito. Alipokuwa mjamzito akaniambia, nimetoka kliniki nimeambiwa natakiwa niende na wewe. Sasa mimi nenda pimwa uzito, unaenda kufanya nini wewe? Naambia tuende wote kliniki. Nikamwambia niambie wanachokitaka. Wanasema kule mbona baba wengine naona kule wanakuja na wake zao, wanakuja kule na wewe pia unatakiwa. Kwa hiyo ni issue ya kukusindikiza, tunatakiwa tufike kule tuingie mpaka kule. Kule kwa wanawake kibao na mimi niingie huko. Akaniambia inabidi tuende. Sasa ikabidi nijikusanye. Nijikusanye twende. Tumefika pale Bombo, afu ile wodi imekaa kule kubaya kubaya kule bondeni bondeni.
Kaingia kule, kufika wanawake wamejaa kibao, wanaume sijui tuko watatu. Tumefika pale na wale wanawake kutuona sisi wanaume inabidi tu watupishe, baba, baba karibu karibu. Inabidi mke wangu apewe heshima maalum kwa sababu mwanaume nimefika kliniki ya wanawake. Nimekaa pale, kumbe mimi ndo ninawindwa. Kwamba mama, mama uko salama, lakini tunataka tujue na baba. Sababu inawezekana mama una bahati nzuri mpaka dakika hii uko hivyo, lakini jamaa kumbe mgonjwa. Sasa kuanzia hapa inabidi tukulinde wewe na mtoto. Kwa lazima tujue status ya baba. Wafika kule akamwambia baba, inabidi na wewe upime damu. Sasa mimi ninapima damu, mimi mjamzito. Ilikuwa ni shughuli. Kwa nini? Kwa sababu unajua ukishajua tu wewe ni mgonjwa, tayari mauti inakutawala. Yaani huli, unaanza kunywa maziwa, unaanza. Kuna watu wao wanajishuku kwamba mimi ni mgonjwa wa HIV, hajaenda kupima, akishashuku tu kwamba mimi nao, anaanza sasa kula vizuri, kulala vizuri, anakula mayai, anakunywa na maziwa, anatafuta na asali, kwa sababu ameshasikia mangaza wanasemaga kwamba inabidi ule vyakula hivi. Anaanza kujitengenezea mazingira ya kuwa mgonjwa. Kapime! Kwani uteseke? Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Amani, imani inavuruga kila kitu. Ukishamwamini Mungu kwamba Mungu katika hili hata niacha nizolewe na hili boti, sitakwenda, sitakufa, sitaangamia. Imani ikisimama kwa Bwana tuna amani. Haleluya. Imani, imani, imani. Na shetani akikuona, akiangalia uso wako, anaiona imani ndani yako. Mungu si anaiona imani iliyoko ndani yetu? Shetani naye anaiona imani iliyoko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Jana nilikuwa napewa ushuhuda na mtu mmoja ananiambia kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa anatoa huduma, alafu mtu mwenye mapepo akawa anapiga watu, anapiga, alafu baadaye akamuelekea yule mtumishi wa Mungu. Alafu ile pepo likaja, alafu yule mtumishi akaweka maiki, alafu akasimama. Akaja na mbio zake akaingia akasimama. Kwa nini? Shetani aliona kitu kilichoko ndani ya yule mtu. Haleluya. Haleluya. Mungu aione imani ndani yako. Shetani aione imani ndani yako. Imani ni nini? Ni uhakika na ujasiri kwamba niliposimama niko na Bwana. Bwana yuko pamoja nami katika hili. Hata kama mazingira yanayozunguka yanaonyesha boti limezama, limebakia robo, lakini Bwana yuko pamoja na mimi ndani ya hii boti. Imani inatulinda. Imani itatushindia hii vita. Imani. Tutashika upanga kama walishika wao, lakini upanga wetu utakuwa na nguvu kuliko upanga wao. Watashika nyoka kama tulimshika sisi, lakini nyoka wetu atameza nyoka wao. Haleluya. Haleluya. Amen. Na mishale itazimwa na imani. Mstari wa 17, tena pokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Chapeo ya wokovu. Nilipokuwa ninafundisha wanafunzi mashuleni, nilikuwa ninawaambia kwamba jina wokovu ni ulinzi wako. Neno nimeokoka ni ulinzi. Wokovu ni ulinzi. Ukishasema nimeokoka, kuna watu watakaa kuanza kujadili. Wokovu ni ulinzi. Kuna wanafunzi anasoma hapa, amemaliza changa darasa la 7, akichaguliwa kwenda boarding, akifika kule boarding anahakikisha watu wote hawajui kama yeye ni mlokole. Wokovu ni ulinzi. Zaburi inasema utaita kuta zako wokovu. Haleluya. Wokovu ni ulinzi. Imani ulionayo katika Kristo ambayo ndiyo wokovu, ndiyo ulinzi. Usiache wokovu, mwana wa Mungu, usiache.
Usiache wokovu, usiache kumwamini Yesu. Wokovu ndio nguvu yako. Hata kama sasa hivi unapita kwenye mambo magumu, wokovu ndio msaada wako. Shetani anatusubiri mahali ambapo tumekata tamaa na kuachia imani na kurudisha wokovu msalabani. Pale ndipo ambapo ataanza kukupiga juu chini, pembeni za baba zile mnazijua, top bottom, right center, left. Anakupiga kila engo kwa sababu umeshaacha njia. Ndio maana anasema aliyeamini akiacha imani maisha yake yanakuwa maradufu ya uovu alioishi zamani. Usirudi nyuma katika imani. Haleluya. Simama katika imani kijana, simama katika imani mama. Hata kama watu waliookoka wamekuvunja moyo na kukukatisha tamaa na kuamini kwamba jamani, kama ni wokovu ndio huu, mimi bora nirudi zangu kuuza pombe. Achana na watu hao wameshindwa, we simama we binafsi. Achana na watu walioshindwa. Hata kama kielelezo ama role model yako alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini ameporomoka, usirudi nyuma. Aliyenifundisha injili ya wokovu sasa hivi anakunywa Keivanti. Aliyenihubiri kwa mara ya kwanza ndugu yangu yuko kwenye kanisa la PAG wakati huo, yeye sasa hivi anakunywa Keivanti. Achana na mwanadamu. Wewe ukishamwelewa Mungu, simama na Mungu mwanzo mwisho. Tunaweza tukashinda hii vita tukisimama na Mungu tangu sasa na milele. Tutashinda hii vita. Wokovu uwe nguvu yetu na silaha ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni silaha ya kupiga. Nyingine zote nilizotaja zilikuwa na za kujilinda, lakini silaha ya neno la Mungu ni la kupigia shetani. Shika neno la Mungu, soma neno la Mungu, mwana wa Mungu. Wewe ambaye hauna uhusiano mzuri na neno la Mungu, humu ndani kuna silaha zinazotokana na maneno, na maneno tunayoyasema humu huwa tukimwambiaga shetani anatetemeka, anaumia. Neno lililoko humu ndani. Nikamsikia mtumishi wa Mungu mmoja anasema, na nikamuelewa, nikamkubalia, akasema tunaposema soma na kulishika neno la Mungu, tunaposema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, haimaanishi utaalamu ule wa kusema kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 7 unasema hivi, sijui kitabu cha Mwanzo sura ya ngapi mstari wa ngapi unasema hivi. Hilo sio la muhimu. La muhimu ni nini kimezungumzwa pale. Mungu amesema simameni tu mkauone wokovu wa Bwana, maana maadui mnaowaona leo hamtawaona tena. Sihitaji kusema mstari huo ni wangapi. Huo mstari ni wangapi? Si ni kwa ajili ya wanadamu. Lakini shetani anajua Mungu aliwahi kusema. Uko kwenye kitabu cha Mwanzo au kwenye kitabu cha Ufunuo, mimi nimesema hivi, Mungu amesema nisimame nitauona wokovu wa Bwana. Wale ninaowaona leo sitawaona tena. Kwa hiyo usihangaike kukremisha mistari. Shika hiyo mistari kama unataka kufundisha mtu kwamba hilo neno liko wapi. Hakuna mahali tutakuuliza hicho unachosema kiko kwenye mstari gani. Wala shetani hatasema wewe hiyo umeona kwenye kitabu kipi. Hakuna hicho kitu. Shika neno. Hilo neno linaweza likakaa ndani yako kwa sababu ya tabia ya kuendelea kusoma na kusoma na kusoma na kusoma. Unakumbuka tu kwenye kitabu fulani, sijui ni Yeremia au Ezekieli, ambapo Mungu alisema niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hiyo inatosha kwa shetani kutii. Haleluya, mwana wa Mungu. Sasa akiba hii inaweza ikakaa kwa sababu unayasikia hayo maneno kila wakati unapolisoma neno la Mungu. Tengeneza akiba ndani yako. Kama huwezi kushika kila kitu, tengeneza akiba ya maneno ambayo unajua haya yanajenga imani yangu, au yashikilie. Wewe yawezi maisha ya mchungaji Ima. Mchungaji Ima ni mashine. Mchungaji Ima anasema kitabu Sura ya ngapi, mstari wa ngapi, neno linasema nini. Huyo ni mchungaji Emmanuel wa Korogwe. Hicho ni kipawa amepewa na Mungu. Sio cha theolojia wala sio cha degree. Ni kipawa kapewa na Mungu. Lakini mimi nikwambie, kamata ahadi za Mungu. Kumbuka tu ahadi za Mungu ambazo zimewekwa kwenye neno la Mungu zitakusaidia. Haleluya. Na maliza sasa hivi wana wa Mungu. Mstari wa 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Narudia, kwa sala zote, aina zote za maombi, aina zote za dua, mkidumu katika hizo, sawa eh? Mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo. Yaani muda wote nyinyi mko katika sala na maombi, mnakesha katika jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Silaha zote nilizozisema, silaha zote nilizozisema zinahitaji energy, zinahitaji kuwezeshwa kutenda kazi, zinahitaji kuwezeshwa zifanye kazi. Zote tunaweza tukakuvika zote na usiitumie hata moja, kwa sababu hazijawezeshwa kufanya kazi, hazijapewa kibali. Na hivi ndivyo tulivyo, kwamba humu ndani kila mtu amevikwa hizo silaha nilizozisema hapa. Nani hana hizo silaha? Wote hapa ndani hizo silaha tunazo ndani. Nyingine tu zimekuwa dhaifu kidogo, lakini tuna uwezo wa kuzikusanya zikaingia ndani yetu. Na tukishakuwa nazo hizo silaha zote zinahitaji kuwa energized, wazungu wanasema zinahitaji kutiwa nguvu, na nguvu ya kila silaha ni kwenye maombi. Kila silaha itapata nguvu kupitia nini? Maombi. Maombi ndio yanaendesha neno la Mungu. Maombi yanaendesha imani ya mtu. Maombi yanatengeneza amani. Maombi yanajenga ujasiri na uaminifu kwa Mungu, hata uache kusema uongo. Maombi. Maombi, mwana wa Mungu, kama tunataka kutiwa nguvu na kupigana, tunahitaji kuingia kwenye maombi. Kwa hiyo vita haiko kwenye kuomba. Vita sio kuomba. Mnaelewa hapo sasa? Vita tunayopigana hapo sio idadi ya maombi, isipokuwa tunapigana vita kwenye zile zana zile, alafu zinatiwa nguvu na nini? Na maombi. Kama tumeomba pale Januari tukasema tunaita Mungu atuvike silaha zote. Si mnakumbuka hayo maombi tulifanya? Bwana nivike silaha zote za vita. Na ukishavikwa alafu huzitumii, huzisukumi, huingii kwenye maombi wewe, shetani anakuangalia hivi, anakuona una zana zote, lakini umebaki hapo kicheko, haufanyi kitu chochote. Maombi ndiyo ambayo yatatuvusha na kuanza kuona hizi silaha zinatembea, zinafanya kazi. Haleluya. Baada ya tangazo hili hapa, kama Shalom hatutaomba mwaka 2026 Januari mpaka Disemba, tutabaki na hizo silaha na hili neno, lakini hakuna kitakachotokea. And in fact tutakuwa salama, hatutashambuliwa kwa sababu hatumchokozi mtu. Lakini tukishaanza maombi ya mashambulizi, adui ataanza tangazo baya. Adui ataanza kutufuatilia. Adui ataanza kuifuatilia Shalom. Adui ataanza kuangalia vipengele vipengele. Hao wanaokuja ni akina nani? Wana nini? Wameshika nini? Alafu ataanza kutuchambua kama karanga. Anaanza kuchambua, anachukua huyu ni wafungula hapa, huyu ni wafungula hapa, anatutenganisha hivi. Huyu ni wa hapa, huyu ni wa hapa. Akishatutawanya hivyo, anajua wa kuwatandika ni hawa. Hilo ndio tangazo baya, kwamba kwenye hii vita hii atakayekaa vibaya atakuwa kwenye mazingira mabaya. Kwenye haya mapambano haya, atakayelegea kwenye hizi silaha atakuwa kwenye mazingira mabaya. Na siwatishi, Siwatishi. Lakini huo si ndio ukweli wa neno la Mungu, wana wa Mungu? Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Vaa ujasiri mpendwa. Mungu anaweza kukutumia na wewe. Mungu anaweza kufanya kazi na wewe. Mungu anaweza kukushindia kwenye yale yanayopitia. Na ujue ya kwamba mapambano yetu mwaka huu ni ya mtu mwenyewe binafsi na sio mtu mwingine kusimama kwa ajili yako. Wewe hapo usimame katika vipengele vyote. Tutawahudumia watu kutoka nje, watu wasio na imani, hawa hawaelewi kitu chochote. Mwana Shalom akishaelewa hizi principles zote tulizozungumza, atasimama kwa ajili ya kupigana. Usikubali kuonelewa. Usisababishe Shalom tunabadilisha ratiba hapa ili tuje kwako kwa sababu umeshambuliwa. Of course tutakuja. Ukizidiwa, ukilemewa, tutakuja kukusaidia. Haleluya. Na ninaamini hapa wana Shalom mwaka huu tukisikia mwenzetu yuko kwenye teso na tukaambiwa amepelekwa yuko kanisani, hatutatafuta nafasi, hatutajiangalia kama tuna nafasi. Tukisema hivi tunampangia huyu maombi pale kanisani ya mfululizo, yatakuwepo majeshi yatakuwa anakuja kuchaji kwa ajili ya huyo mtu mpaka wote tupokee ukombozi wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tutashikana mikono, tutatembea pamoja, lakini usilegee, usirudi nyuma. Mmenisamehe nimepitisha muda. Nisameheni basi kwanza ili muwe na amani. Nisameheni kwanza basi ili msiwazike. Haleluya, naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Mbona mmechoka sana? Praise and worship join hapa. Praise and worship team join. Mbona mmechoka wana wa Mungu? Mna nguvu eh? Mna amani kwa Bwana. Amen. Praise and worship, naomba mtuongoze kwenye kuabudu kidogo, alafu tutaingia sote, tutaingia patakatifu pa patakatifu pa Bwana na kumwambia Bwana, dunia inayonizunguka imejawa na yote ambayo yanadhoofisha uwezo wangu wa kusimama. Bwana, umesema nisimame, na nikiwa nimesimama niwe nimevikwa hizi silaha zote na nguvu za roho zitakazotokana na maombi. Bwana, utamsihi Bwana akuwezeshe asubuhi ya leo, akutengeneze kuwa chombo chake, akufanye kuwa mtu wa tofauti na ambavyo umekuwa. Mungu anaweza kukufanya kuwa kamanda wa jeshi la kupingana na kila aina ya roho. Karibuni praise.
Orida sakatayana labose.
Ninakuja kwako,
Lakosanda lakato. Yene libobosaya ba.
unifanye kama
Oh.
upendavyo, Bwana Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Yesu nifinyange,
Nifinyange, Kwako, unifanye kama upendavyo,
Nifinyange Yesu,
nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Yeseteremakarabasakara yeseterenemasakara.
Asante Yesu, wewe ni
Naomba tafadhali nenda madhabahuni pa Bwana.
Yeah.
Hebu nenda ukashuke pale kwenye madhabahu ya mwanakondoo.
finyange Bwana.
Pomoka mbele za Bwana katika saa hii.
Asante Yesu, wewe ni
Mwambie Bwana, unanifundisha vita 2026. Ninahitaji neema yako Mfalme. Ninahitaji neema yako kuweza kusimama katika hiyo neema. Neema yako kusimama nikiwa nimevikwa hizo silaha. Mungu unanifahamu, unanijua jinsi ambavyo Bwana nimepungua kwenye baadhi ya maeneo. Nimepungua katika kweli ya neno lako. Nimepungua Mungu katika maeneo ya kuwa muwazi mbele zako. Bwana unisaidie. Bwana unisaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Yeye ana uwezo wa kukusaidia. Wewe amekutangaza kuwa chombo chake cha vita mwaka 2026. Yeye amekuweka wakfu kuwa kamanda wa majeshi ya malaika wa Bwana. Wewe unasimama, maana ukiamuru jambo linapata kutokea, ukiagiza jambo linatendeka. Malaika watakutii, malaika watakusikiliza, malaika watapokea maagizo yako pale ambapo utaijua nafasi yako, pale ambapo utaelewa nafasi yako, pale ambapo utachukua nafasi yako. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Yale maeneo yote ambayo umeyatambua ya kwamba ni maeneo ya udhaifu wako, mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Mchana na asubuhi ya leo, mwambie Bwana akusaidie. Aanze leo kutembea na wewe. Aanze leo kutembea na wewe. Mwahidi Mungu kwamba unataka kutembea naye. Mwahidi Mungu kwamba unataka kutembea naye. Unatamani kutembea na Bwana. Unatamani kutembea katika nguvu za Bwana. Unatamani kuona mkono wa Bwana. Mwambie Mungu aliye mwaminifu anayo nafasi na anayo neema ya kukuwezesha kusimama katika nyakati za uovu. Katika nyakati za uovu unakwenda kuwa shujaa. Nyakati za uovu unakwenda kuwa kamanda. Nyakati za kuonelewa hautaonelewa tena. Na kila ambaye amepita katika uonevu, anayepita katika uonevu, huu ni wakati wa Bwana. Huu ni wakati wa Bwana, wakati wa kureverse, wakati wa kubadilisha, wakati wa kugeuza, wakati wa kubadilisha. Huu ni wakati wa Bwana. Huu ni wakati wa Bwana, wakati wa kubadili uteka, wakati wa kubadili uteka. Huu ni wakati wa Bwana. Huu ni wakati wa Bwana wa kufunguliwa kwa wana wa Mungu. Huu ni wakati wa Bwana wa kuondolewa uteka. Huu ni wakati wa Bwana wa kuondolewa kwenye magereza. Huu ni wakati wa Bwana wa kutoka kwenye uonevu. Huu ni wakati wa Bwana wa kufunguliwa kutoka kwenye kila aina ya gereza. Huu ni wakati wa Bwana wa kila kilichokufa na kuzikwa kikapate kufufuka. Kila kilichokufa na kuzikwa kikapate kufufuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna mauti katikati ya nyumba yangu, hakuna mauti katikati ya maisha yangu, hakuna mauti katika maisha yangu, hakuna mauti kwenye kazi za mikono yangu, hakuna mauti kwenye familia yangu, katika jina la Yesu. Tamka hayo maneno, kwa sababu kila kinywa kitakula matunda ya kinywa. Kinywa chako kina mamlaka ya kujitamkia, na yale unayoyatamka yanatendeka kwa hakika. Katika jina la Yesu Kristo, naomba tufuatane kwenye maombi haya. Mungu wangu na Baba yangu,
Mungu wangu na Baba yangu,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
na ninajua kwamba ipo miungu
na ninajua kama ipo miungu kwenye ulimwengu huu, ipo miungu
kwenye ulimwengu huu, ipo miungu, na miungu hiyo inaabudiwa, lakini Bwana wa mabwana, mimi niliye mtoto wako nimechagua Kukuabudu wewe, maana wewe ni Mungu unayezidi nguvu za miungu.
na miungu hiyo inaabudiwa, lakini Bwana wa mabwana, mimi niliye mtoto wako nimechagua Kukuabudu wewe, maana wewe ni Mungu unayezidi miungu.
Wewe ni mfalme unayezidi nguvu za wafalme.
Wewe ni mfalme unayezidi nguvu za wafalme.
Wewe ni Bwana unayetawala na utawala wako unazidi nguvu za tawala za hii dunia.
Wewe ni Bwana unayetawala na utawala wako unazidi nguvu na tawala za hii dunia.
Katika jina la Yesu Kristo ninasimama, e Bwana, katika nafasi ya washindi kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nasimama e Bwana katika nafasi ya washindi kwa jina la Yesu.
Maana wewe Bwana umesema ukisimama upande wetu hakuna awezaye kusimama kinyume chetu.
Maana wewe Bwana umesema ukisimama upande wetu hakuna awezaye kusimama kinyume chetu.
Katika asubuhi ya leo ninasimama nawe Bwana, ninasimama nawe Bwana, ninakusihi usimame upande wangu siku ya leo.
Katika asubuhi ya leo simama nawe Bwana, simama nawe Bwana. Ninakusihi usimame upande wangu siku ya leo.
Ninakusihi e Mfalme usimame upande wangu leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakusihi mfalme usimame upande wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila aina ya adui ambaye macho yangu yamemuona, ambaye macho yangu yanamtafakari, katika asubuhi ya leo hao maadui wote ninawachukua mateka katika jina la Yesu.
Kila aina ya adui ambaye macho yangu yamemuona, ambaye macho yangu yanamtafuta, katika asubuhi ya leo, au maadui wote ninawachukua mateka katika jina la Yesu.
Hawataweza kusimama katika mkono wa Mungu ninayemtumainia, ninayemtegemea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hawataweza kusimama katika mkono wa Mungu ninayemtumainia, ninayemtegemea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila roho ambayo imetanda kwenye moyo wangu, kila roho ya uonevu ambayo imefunika ufahamu wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho hizo hazina mamlaka ya kutawala fahamu zangu katika jina la Yesu, maana nimetiwa nguvu na uweza wa Bwana katika maisha yangu.
Kila roho ambayo imetanda kila roho ya uonevu ambayo imefunika ufahamu wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho hizo hazina mamlaka ya kutawala fahamu zangu katika jina la Yesu, maana nimetiwa nguvu na uweza wa Bwana katika maisha yangu.
Endelea kutamka hayo maneno ambayo yanavuvia uweza na nguvu zilizoko ndani yako, ambayo yanakupa kibali na mamlaka ya kuzizidi nguvu ambazo zimekuwa zikitesa nafsi yako na mwili wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi yote, wewe ni Baba wa milele, Baba wa ulimwengu huu.
Asante Bwana. Bwana, asante Bwana Yesu.
Ana mipaka, uweza wake una mwisho, nguvu zake zina kikomo, lakini nguvu zako Bwana zinazidi miungu iliyoko kwenye ulimwengu. Watawala wa hii dunia hawafanani na utawala wako. Watawala wa nchi ya Tanzania hawalingani na utawala wako. Watawala wa mikoa na wilaya hawafanani na watawala wa mikoa na wilaya. Na kwa sababu hiyo, asubuhi ya leo tunawatangazia miungu, tunawatangazia wakuu wa giza na watawala wa anga ya kwamba mimi na familia yangu tunasimama mahali ambapo tunatangaza uwezo wa Mungu kutembea pamoja na mimi. Nitaangusha ila zako, nitabomoa kazi zako, nitaangusha uweza wako, na kamwe hautaweza kushinda, maana mishale yako imekwisha kuhukumiwa sawa sawa na neno la Bwana ya kwamba kila silaha itakayotengenezwa, iliyotengenezwa haitafanikiwa juu ya maisha yangu. Silaha zako shetani hazitafanikiwa juu ya maisha yangu, hata zile ambazo umezifikisha ndani yangu, umezifikisha juu ya mwili wangu, hazitafanikiwa, hazitazaa matunda, maana uweza wa Bwana uko pamoja nami, mamlaka ya Bwana iko pamoja nami, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe shetani ambao umekuwa ukionelea maisha ya wana wa Mungu walioko mahali hapa, umepiga vita imani zao, umepiga vita ujasiri wao, umepiga vita hata wanashindwa kuwa na ujasiri. Kwa jina la Yesu ninakutangazia mwisho wa kazi zako umefika, mwisho wa utendaji wako umefika, mwisho wa mamlaka yako umefika, kwa jina la Yesu. Juu ya madhabahu hii, juu ya nyumba hii, nguvu zako zinabomolewa, mamlaka yako inabomolewa, maskani yako inaangushwa. Ninaangusha maskani yako, ninaangusha maskani yako. Mahali popote ulipojenga maskani, mahali popote ulipojenga madhabahu yako, ninaiangusha hiyo madhabahu. Kwa ajili ya Shalom tutang'ara, kwa ajili ya Shalom tutasimama, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme Mungu mwenye mamlaka, sante Bwana kwa sababu kila mmoja wetu anakwenda kuvikwa mamlaka na nguvu za kuharibu kila roho ya uharibifu. Mfalme wa anga la majani mapana, mkuu katika ulimwengu wa giza la majani mapana, mfalme wa anga la Tanga, wewe uliye na mamlaka juu ya anga la Tanga ama kwenye vipande vipande vya kata za jiji la Tanga, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaituma laana ya Bwana juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nafsi na roho zenu, enyi roho za kuzimu, ambao mmekuwa mkitenda kazi juu ya anga la Tanga na anga la majani mapana, katika jina la Yesu Kristo ninawatangazia katika asubuhi ya leo, mamlaka na nguvu zenu zimeporomoka hata kuzimu. Nguvu zenu zimeporomoka hata kuzimu. Uweza wenu umeporomoka hata kuzimu. Mamlaka mlio nayo imeporomoka hata kuzimu. Juu ya anga la majani mapana ninawashusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninashusha uweza na nguvu zenu na kila mjumbe wa kuzimu ambaye mnamtumia kwa jina la Yesu Kristo akashuke hata kuzimu, akashuke hata kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninalifungua anga la majani mapana kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafungua anga la majani mapana, ninafungua anga la Tanga, ninavunja madhabahu za Tanga, ninavunja madhabahu za majani mapana kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya mwana kondoo peke yake inasimama, madhabahu ya mwana kondoo peke yake inatawala, madhabahu ya mwana kondoo peke yake inamulika nuru kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uweza, asante kwa sababu uaminifu wako utaonekana kwetu kila tunaposimama sasa wakati wa maombi na mapambano. Uaminifu wako Mungu utaonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Tukae. Baada ya ibada na mambo yote kuisha, mimi na wachungaji pale tutaendelea na huduma hapa kanisani mpaka jioni kabisa kwa ajili ya wale ndugu zetu ambao hatukumaliza huduma usiku wa mkesha. Tuliwaambia kwamba waje na tunaamini kwamba watakuja ili tukamilishe kazi. Mnakumbuka waliokuwa kwenye mkesha tulisema tuachane na ile kazi ili tuendelee na mkesha ili tupate muda mzuri wa kuendelea na huduma. Kwa hiyo wakija wale tutafanya huduma. Juvita, usiende nyumbani, utabaki, tutaonana ofisini. Lakini na mtu mwingine yote ambaye anadhani anahitaji huduma ya maombi, tuonane ili tutiane nguvu kwa pamoja. Amen. Mbona msemi amen?
Naomba tusimame. Baba, katika jina la Yesu, tunakupenda wewe Yesu, maana wewe ni mwaminifu kwetu. Asante kwa kumtumia mtumishi wako huyu kutuletea neno la ushindi, neno la kututia nguvu katika vita ambayo iko mbele yetu.
Basi Mungu mkuu, tunamleta mtumishi wako mikononi mwako Bwana. Bwana Yesu, tunakemea roho za visasi za malipizi katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, tukielekeza macho kwako Bwana, ndipo kuna ushindi wetu. Na sisi Bwana Yesu hatutarudi nyuma, tutapambana vilivyo, kwa sababu wewe Bwana uko mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo. Wote tumshangilie Mungu na kumtukuza, maana yeye ni mwema, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya neno la leo, limenitia nguvu, zimenijenga. Kama pia leo kuna wageni wametutembelea, na waomba wasimame pale walipo, wapewe maiki, waseme walikotoka na wako hapa kwetu mpaka lini. Tunawapenda wageni, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina naitwa Janeti Jason, nimetokea Iringa. Nimekuja huku kwa muda mfupi, tutakuwa pamoja. Nimefurahi sana kusali mahali hapa, nimeona utukufu wa Mungu. Hongereni.
Basi leo tumetembelewa na mgeni mmoja. Baada ya ibada utamuona katibu wetu wa kanisa. Naomba usimame. Amen. Tangazo letu la kwanza, watoto wanakumbushwa Jumamosi kwenye mafundisho yao Jumamosi saa 8 mchana. Watoto wote, wazazi tunaomba watoto wote mwaruhusu wafike kanisani kwa wakati ili kujifunza neno la Mungu. Haleluya. Amen. Tunakumbushwa fedha ya viti. Wale ambao wameahidi, siku zetu zimekaribia kumaliza ile, waje na fedha ile ya viti. Viti vile.